Bado tupo katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam, ambapo hapa ndipo mafunzo ya wanafunzi wanaosomea kozi ya kurusha drone katika chuo cha usafiri wa anga cha CATC yanaendelea, mafunzo kwa vitendo. Tunafahamu kwamba tayari wiki mbili za theory tayari zimeshakwisha na sasa hivi hii ni wiki ya kwanza ambapo tayari wameanza mafunzo kwa vitendo wakijifunza zaidi, na kama unaweza kuona tayari vitendea kazi viko angani kwa lengo la kuhakikisha kwamba wana master kutumia vizuri drones. Na tuko na mkufunzi ambaye ndio anatoa mafunzo kwa wanafunzi wa drone hapa katika chuo cha CATC, Bwana Tuju, ambaye anaweza kutufahamisha sasa namna ambavyo mafunzo haya yanakwenda na hasa katika kipindi hiki cha practical. Kuna upekee gani hasa katika kipindi hiki cha practical tofauti na theory? Tunafahamu kwamba hapa ndio unaweza kupata mafunzo kwa uhalisia zaidi, kuiona drone zaidi na kuweza kuirusha vizuri zaidi. Habari yako Bwana Tuju?
Salama, habari yako?
Salama kwema.
Kwema kabisa.
Habari ya mafunzo yanaendeleaje hapa?
Tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri. Ndio.
Wanafunzi wangapi uko nao hapa?
Kwa sasa hivi tuna wanafunzi jumla ya wanafunzi 20.
Aha.
Ndio.
Na wote wako hapa kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo.
Wote wako hapa wanapata mafunzo yao kwa ajili ya vitendo na ili waweze kwenda kuruka wakiwa wakifata standards na practices zote ambazo ziko recommended kwenye aviation. Ndio.
Kwa muda gani umekuwa ukitoa mafunzo haya ya kurusha drones kwa wanafunzi?
Takriban miaka miwili mitatu sasa. Ndio.
Na unaweza kumdefine vipi au kumtafsiri vipi mtu ambaye ni drone pilot mzuri ambaye ni wa kitaalamu zaidi?
Drone pilot mzuri ambaye yuko kitaalam tunasema ni mtu ambaye anafata zile standard operating procedures, anafata zile legal requirements ambazo zinahitajika kwa ajili ya kurusha drone. Nadhani hiyo ndio inaweza kumdefine mtu ambaye ni drone pilot mzuri. Ndio.
Tuambie sasa, hapa katika mafunzo haya kwa vitendo mnatumia drone za aina gani hasa?
Kwa hapa kwa sababu kozi imekuwa designed kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa watu ambao wanaenda kurusha ndege nyuki ndogo ambazo pia ni zile zenye mapanga zinaitwa rotorcraft, au kwa hapa tunazotumia kwa kuwa zinakuwa zina mapanga manne basi zinaitwa quadcopters, lakini zinapokuwa na mapanga mengi kwa general zinaitwa multirotors. Ndio.
Ndio. Wakati nafika hapa na wakati naingia kwenye kiwanja cha Tanganyika Packers hapa niliona kuna hawa ndege wanaoruka wale. Nikajiuliza kwa wingi wa ndege hawa hawawezi kuathiri kwa namna moja ama nyingine zoezi la mafunzo kwa vitendo ya kurusha drone.
Athari ya ndege kwenye ukiingia kwenye mantiki ya aviation, athari ya ndege hauwezi kuikimbia. Tunachotakiwa kukifanya ni kujaribu ku avoid, kwa sababu ni ndege ambao tunaishi nao, hatuwezi tukasema kwamba tunaweza tukaenda sehemu ambapo hatutakuwa na ndege kabisa. Athari ni kubwa, lakini kwa design ya ndege zilivyo, kelele yake na nini, kunawezekana kwa kunaonekana ndege wanazifata lakini hawawezi kuzisogelea. Tuna expect hicho, lakini pia mwanafunzi mwenyewe na mwalimu wanakuwa wanahakikisha hawaruki karibia na hao ndege.
Kuna tofauti gani kati ya rubani anayerusha ndege za drone ambaye ameingia darasani na yule ambaye hajaingia darasani?
Tofauti ya mtu anayeingia darasani na ambaye hajaingia darasani iko kwenye kuna mazingira ya aina tofauti tofauti. Kwanza, aliingia darasani anajifunza namna ya kurusha drones kulingana na procedures zinavyohitaji. Kwa hiyo kwanza itakuwa ni faida kwake kwamba atakuwa anaweza kuoperate kulingana na standards za either manufacturer au standards zilizopo kwa ajili ya kurusha drone, cha kwanza. Lakini cha pili, atakuwa ni mtu ambaye anaweza kuruka akiwa anafahamu kisheria ana obligations zipi, responsibilities zake ni zipi, sehemu gani anatakiwa aruke, sehemu gani anatakiwa kuruka, sehemu gani anahitaji kibali na sehemu gani anahitaji vibali aina tofauti tofauti. Hiyo nadhani ndo tofauti kubwa ya mtu ambaye anaruka bila kwenda darasani na mtu ambaye anaingia darasani.
Wanafunzi wengi wanakuja kusomea urubani wa hizi ndege nyuki. Wengi wanaonekana ni kama tayari wanazifahamu drone namna ya kuzirusha, au wengi wao wanaonyesha kwamba wanaanza from the scratch?
Wanafunzi wote wanapatikana hapa wa aina zote. Kuna watu ambao tayari walikuwa wanaweza kurusha drone na wengine ambao ndo first time kabisa wanakuja mara ya kwanza wanashika hiyo remote control ya drone. Wote hao wanakuwa wanaenda kwenye lengo lile lile moja. Lengo ni kurusha drones kihalali kulingana na sheria za Tanzania, kwa sababu Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania imetunga sheria kwa ajili ya kuregulate operations zote za drone kama ilivyo na mandate kuregulate operations zote za kwenye anga la Tanzania. Mimi nawashauri wa vijana ambao wanarusha ndege nyuki mtaani bila kufata mafunzo ambayo yanahitajika kwa ajili ya kurusha drone kwamba waweze tu kuja kufanya mafunzo katika chuo cha Civil Aviation Training Center ili kusudi wawe na uhalali wa kufanya shughuli zao kurusha ndege nyuki kulingana na sheria za Tanzania, halafu basi mambo mengine yote yawe vizuri. Unafahamu watu wengi wana operate drone sehemu ambazo labda kulingana na sheria ya Tanzania haziruhusiwi. Kuna operations za labda sehemu kulingana na sheria za Tanzania zinahitaji upate labda vibali kutoka 1 2 3. Unakuta mtu ana mradi wa kufanya, inashindikana kufanya kwa sababu hivyo vitu hajavifanya na kwa sababu hajapita shuleni inashindikana kufanya kazi. Lakini akija hapa basi atajifunza na vyote, mtu anakuwa yuko aware, hata kama anapata mradi wa kwenda kufanya kwa kutumia drone, basi anakuwa hawezi kukutana na changamoto nyingi.
Shukrani sana mkufunzi.
Nashukuru, karibu sana.
Naam, ni mkufunzi wa chuo cha usafiri wa anga cha CATC kilichopo katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Terminal 1, ambaye yeye anatoa mafunzo ya kurusha ndege nyuki ama drone. Ameweza kutufahamisha mambo tofauti tofauti, aina ya drones ambazo zinatumika katika mafunzo na mambo mengine mengi sana kuhusu kozi hii ya kurusha drone katika chuo cha usafiri wa anga cha CATC. Naitwa Zena Kasim, endelea kusalia nami.